Uchumi na biashara, ambapo mawakala wa forodha wa kimataifa wamekutana jijini Dar es Salaam kuzisaidia nchi za Afrika Mashariki kuongeza kasi ya kutoa mizigo bandarini kutoka siku 8 hadi siku 1. Akifungua mkutano huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Makame Mbarawa amesema licha ya serikali kuboresha mazingira ya kufanya kazi bandarini mchana na usiku hapa nchini, lakini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiufundi. Naye rais wa chama cha mawakala wa forodha nchini Steven Ngatunga amesema mkutano huo utasaidia kutatua changamoto zinazowakabili mawakala wa forodha ili waweze kuondoa mizigo bandarini kwa haraka na kupunguza mlundikano wa makontena.
Anga vizuri. Tumeanza sasa zile shida zilizokuwepo za watu kusumbuliwa njo kesho nje kutwa kutwa, tumezitoa. Bandari yetu sasa inafanya kazi takriban masaa 24. Vile vile huduma za benki zinapatikana na tunaendelea kila siku kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi ili tutoe huduma iliyotukuka kwa watu ambao tunawahudumia.
Hapa hawa maprofesa wanatupatia best experience zinazoendelea huko duniani, wenzetu wanavyoendelea na wenzetu wanavyofanya, na sisi tuweze kufanya vivyo hivyo ili tuweze kujenga uweledi mzuri katika utumishi na utendaji wa kazi zetu za customs clearing and freight forwarding.